Habari mpendwa mtazamaji wa NIYOPALU TV, ni mimi Mariam Ignas nikuletea kipindi chako pendwa cha saikolojia na maendeleo. Leo katika kipindi chetu cha saikolojia na maendeleo tunaenda kuzungumzia moja kwa moja swala zima la mahusiano ya kimapenzi. Nipo na wataalamu tofauti tofauti kutoka maeneo mbalimbali ambao wataweza kufafanulia kwa ndani zaidi nini maana ya mahusiano ya kimapenzi na nini maana ya mahusiano. Karibuni sana, ningependa mjitambulishe ili kutuletea kipindi chetu pendwa. Karibuni sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina ninaitwa Rajab James, ni mtaalamu wa masuala ya saikolojia ya elimu. Asante sana kwa kukaribia katika kipindi hichi cha kuelezea kuhusu masuala mazima ya mahusiano hususan ya kimapenzi. Asante sana.
Karibu madam, ujitambulishe.
Nashukuru sana mpenzi mtangazaji, na mimi kwa majina yangu naitwa Theodosia Cyprian. Mimi pia ni mwanasaikolojia na nashukuru sana kwa nafasi hii ambayo NIYOPALU TV wametupatia tuweze kuzungumzia masuala yanayohusiana na mahusiano.
Karibu sana. Mpendwa mtazamaji wa NIYOPALU TV, karibu tufurahie kipindi chetu kwa pamoja ambacho ni cha mahusiano ya kimapenzi. Ningependa kuanza na maswali au kuwauliza wataalamu wetu ambao tumewaalika siku ya leo ili kutufahamisha juu ya swala zima la mapenzi au ya mahusiano ya kimapenzi. Ndugu mtaalamu, unaelewa nini ukisikia neno mahusiano? Unaelewa nini kuhusu neno mahusiano?
Asante sana ndugu mtangazaji. Maana tu rahisi ya neno mahusiano ni ukaribu au ukaribu uliopo baina ya pande mbili, na ukaribu huu huwa unashabihiana, yaani pande hizi mbili zote katika mahusiano huwa zinategemeana.
Mahusiano.
Ni mfumo wa mahusiano tunaweza tukauita pia katika mfumo na ni namna nzima ya mfumo mzima wa kutegemeana baina ya pande mbili, hususan watu. Na mahusiano haya yanaweza yakawa ya kimapenzi, yanaweza yakawa mahusiano ya kijamii, yanaweza yakawa mahusiano katika jamii. Tunaweza tukasema kwenye jamii imebeba vitu vingi, inaweza ikawa dini, mapenzi yenyewe ya kirafiki na vitu kama hivyo, mahusiano ya kielimu, mahusiano ya kiuchumi, tunapoikuja kuiweka katika jamii, demokrasia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huo ndo uwanda mpana wa neno zima mahusiano. Kwa pande mbili zinakutanishwa na hizo pande mbili zinakuwa zina benefit from each other, yani zinapata faida kila mmoja kutoka kwa sehemu nyingine kutokana na huo ukaribu au huo umoja ambao wanao baina yao.
Asante sana Mr. Raja. Wapendwa, kama tulivyosikia maana ya mahusiano ni makubaliano baina ya pande zote mbili. Ningependa kujua moja kwa moja kuhusu swala zima la mahusiano ya kimapenzi. Ukisikia neno mahusiano ya kimapenzi, nini maana ya mahusiano ya kimapenzi? Miss Telko.
Nashukuru sana kwa kama alivyosema mtaalamu mwenzangu kuhusiana na mapenzi, ameongelea mahusiano kwa ujumla, lakini mimi nitaenda specifically kwenye mahusiano ya kimapenzi. Hapa tunaweza tukamquote mtaalamu wa mahusiano Anti Sadaka anaitwa, aliwahi kuzungumzia kwamba mahusiano yanadefiniwa na intimacy, kwamba ni ule ukaribu wa watu wawili. Mlengo wetu sisi wa Tanzania tunasema kwamba ni watu jinsia tofauti, lakini tungesema tungekuwa tuko nchi tofauti huko tungezungumzia hata ya jinsia moja. Sasa ile intimacy ni ule ukaribu ambao it's like hata mimi na huyo mwenzangu ambaye ni jinsia tofauti, hata tusipozungumza kuna namna tunawasiliana. Ni ule ukaribu ambao tunashare kila kitu, tunawasiliana kwa namna tofauti na ambavyo nitawasiliana ya intimacy, ule ukaribu ambao hata ile vision tulionayo ni moja.
Hadi kihisia mnawasiliana.
Kuna namna ambayo ni ule ukaribu wetu tunakoenda sisi tunatambulishwa na ukaribu wetu, tunatambulishwa na vitu tunavyovifanya na vitu kama hivyo. Nadhani hapo kwa kiufupi nimeweza kueleza maana halisi ya mahusiano ya kimapenzi.
Moja kwa moja tumeelewa au tumejua nini maana ya mahusiano ya kimapenzi ambao ni intimacy au ni ukaribu wa watu wawili ambao wanaweza wakashirikiana kihisia na vitu vingine kwa pamoja. Ningependa kujua, je, ni yapi mahusiano ya afya na ni yapi mahusiano sumu? Nikiwa na maana kwamba mahusiano yasiyofaa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mahusiano nayo pia yanaweza yakagawanyika katika nafasi mbili, hususan mahusiano haya ya kimapenzi. Yanaweza yakawa mahusiano yasiyofaa na yanaweza yakawa pia mahusiano yanayofaa. Mimi nipende tu kuongelea mahusiano yanayofaa, halafu Yangu ataongea yasiyofaa. Mahusiano yanayofaa ni mahusiano ambayo kila mmoja anapata kile ambacho anakihitaji labda kutoka kwa mwenzie, lakini pia tunasema ni mahusiano ambayo tunapokuwa katika hayo mahusiano basi tusiweze kumdhuru mwingine. Yaani ninapokuwa mimi na mahusiano basi nisiweze kusababisha madhara kwa mwingine na yeye asiweze kusababisha madhara kwangu. Hayo ndiyo mahusiano yenye tija, tunasema mahusiano yanayofaa. Ina maana kama tupo katika mlengo mpana wa kutafuta labda uchumi, mahusiano yatujenge kuweza kupata uchumi, kipato. Lakini mahusiano yasifike nyakati yakaharibu ile pattern nzima katika kupata kile kipato. Au labda tuko katika masomo, unapokuwa vyuo vikuu, maana kule kunaruhusiwa kuwa na mahusiano. Tunasema mahusiano haya yasinifanye mimi nikapoteza ile nafasi au kile kilichonipeleka. Nisipoteze mimi lakini asipoteze mwenzangu. Haya mahusiano.
Kumbuka kuna wakulima pia ni wapenzi.
Ndio, ndio.
Unaongeleaje kuhusu wakulima ambao hawako vyuoni?
Okay. Basi tuseme kwamba pia basi katika kilimo kwamba katika kilimo basi kwamba tunapoingia shambani, unajua mtu mahusiano yanapokuwa hayafai, unamharibu kisaikolojia.
Ndio.
Unapomharibu kisaikolojia anashindwa kufanya utendaji wake kazi kama ipasavyo. Kwa hiyo haya mahusiano tunasema ni mahusiano yasiyofaa. Kwa hiyo yanayofaa sasa yanatakiwa ni namna yanavyowasilishwa kiasi cha kutokumharibia mwingine pattern nzima ya afya yake ya akili na utimamu wake katika kufanya utendaji mbalimbali. Hayo ndio mahusiano yanayofaa. Asante sana.
Asante sana Mr. Rajabu. Kwa upande mwingine, mwanasaikolojia ametuambia kwamba mahusiano yenye afya yanaweza pia yakamjengea mtu kuwa na afya na kufanya kazi zake kwa utimamu zaidi. Kutokana na mahusiano yenye afya, najua penye afya pia pana changamoto. Naomba tuambie nini kuna changamoto ile kuna mahusiano ambayo mahusiano sumu, na utuambie nini maana ya mahusiano sumu au mahusiano yasiyofaa.
Asante sana mtangazaji, na kama alivyosema ndugu mtaalamu hapa kwamba ameongelea mahusiano yanayofaa, lakini kinyume chake sasa ni mahusiano yale yasiyofaa, ama kwa jina nyingine tunaita mahusiano sumu.
Mahusiano sumu
Kama tunavyojua sumu kwamba ipo kwa ajili ya kufisha, yaani kama sio leo ni kesho, at the end tunategemea kwamba sumu ipo kwa ajili ya kuua. So hata mahusiano ambayo yasiyofaa tunategemea hayana zile ingredients ambazo zipo kwa ajili ya kustawisha mahusiano, kama kwenye mawasiliano, kwenye sijui hizo ukaribu na vitu vyote ambavyo vinafanya mahusiano yaweze kustawi. Kinyume chake sasa utaona watu wanafosiana vitu, mawasiliano nayo ni ya kuforce, mtu anatumiwa SMS anaiona anaiacha, yani hivyo ya hizo zote ni dalili zinazoonyesha kwamba hayo mahusiano ni mahusiano yasiyofaa ama mahusiano sumu.
analazimisha, yani
Kwa hiyo mtu aliye kwenye hayo mahusiano ajue tu kwamba ni mahusiano sumu au mahusiano yasiyofaa.
kwa kwenye hayo mahusiano sumu unakuta mmoja ndo amependa alafu mmoja hajapenda, au ni wote tu wanaamua kwa tu mahusiano ambayo ni sumu,
Yani mahusiano sumu ya upendo uko sehemu moja. Kama nilivyosema mwenzangu kwamba mahusiano yanayofaa ni yale ambayo both sides wanashare, kwamba huyu anampenda huyu na anampenda back. Sasa kwenye mahusiano sumu, mmoja anapenda, kuna ule upande ule huwa tunaoita upande wa two. I love you, I love you too. I miss you, I miss you too.
yaani watu tu.
Sasa ya two peke yake. Hajawahi yeye kusema kwamba I love you, yeye ni wa two peke yake. Kwa hiyo hiyo yote ni dalili ya kusema kwamba hiyo kila siku wewe anakuambia nakupenda pia. Sijui zawadi unampelekea wewe tu, chochote ambacho kinafaa kwenye mahusiano, yaani unafanya peke yako, upande wa pili haurudishi zile jitihada. So vyote hivyo ni vitu vinavyoashiria kwamba yale mahusiano ni mahusiano yasiyofaa ama mahusiano sumu.
Asante sana Madam Teu, tumejua maana ya mahusiano sumu na tumeelewa kwa undani zaidi kwamba mahusiano sumu yanategemea tu kwamba mtu mmoja ndo amependa, lakini mtu mwingine anakuwa hana ule upendo kwa mwenzie, yaani akiwa na maana kwamba ni mahusiano ya kudanganyana au mahusiano yasiyofaa. Ukitokana na mahusiano sumu, je, kuna athari zozote zile ambazo mmojawapo kwenye mahusiano anaweza wakaathirika kulingana na hayo mahusiano? Yaani hao wapenzi wanaweza wakapata changamoto yote ambayo tofauti yanayotokana na hayo mahusiano, labda kimaendeleo nini?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mahusiano yasiyofaa yana changamoto nyingi sana.
Ndio.
Miongoni mwa changamoto ambazo Zinatokea kwa sababu ya mahusiano yasiyofaa au mahusiano sumu ni kupoteza kwa matumaini, kufa moyo, lakini pia kuna wakati, ninaposema kufa moyo haimaanishi kamekufa, lakini anakuwa ni mtu wa kukata tamaa kutokana na mahusiano au kuanzisha mahusiano mengine. Lakini pia mtu kushindwa kufanya mambo anayopaswa kuyafanya kwa wakati sahihi, sawa, lakini pia inakwamisha utaratibu au mfumo mzima wa maisha ya mtu kama unavyotakiwa kwenda. Kama tulikutarajia wakati huo unafanya kitu fulani, alafu ukawa ufanyi kitu kile, tunasema mambo kama yanavyotarajiwa kwenda yanakatisha hapo, yani unakosa peace of mind, yani ile amani kuanzia kwenye moyo, akili mpaka katika fikra zako. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa changamoto ya mahusiano yasiyofaa, hasa pale inapoonekana upande mmoja ukiwa umependa zaidi kuliko upande mwingine ambao hakuna reciprocation katika mapenzi.
Asante sana Mr. Rajab. Moja kwa moja hapo ningerudi kukuuliza kama mwanasaikolojia. Umesema mwanasaikolojia, mtaalamu wa saikolojia. Unahisi mahusiano ya kimapenzi yanaweza yakaathiri afya ya akili ya miongoni mwa wao wapenzi au miongoni mwa kati ya wapenzi mmoja kwanza akaathirika kiakili au kiafya?
Ndiyo, mahusiano ya kimapenzi hasa yasiyofaa yanaleta msongo wa mawazo, ambapo ni miongoni mwa matatizo ya afya ya akili. Yanaweza yakaleta sonona ya kwa nini, kwa nini, kwa nini nimempenda. Lakini pia yanaweza yakamfanya, mara nyingi tunasikia hata katika vyuo kwamba vijana wengi wana commit suicide, wanajitoa uhai wao, wanajiua wenyewe kwa sababu tu ya haya mahusiano.
Yaani anajiua.
Unajua mtu anapodevelop sonona ya kwa nini, kwa nini, anaamua kujiua kwa ajili ya kuescape zile changamoto. Unakuta mtu alishaamua. Watu wengi wanajua aina ya mahusiano ambayo wanayo kwamba yule ni mpenzi wangu, yule ni mtu wangu, lakini mwisho wa siku anakuja anaachwa na yeye, unakuta moyo wa kuachika kirahisi hana kwenye mapokeo, kwenye perception ya lile jambo. Unakuta huyu mtu anaona ili kukimbia haya ni bora a commit suicide, ajiue, kitaalamu tunasema ni suicide, ajiue ili aepukane au aondokane na zile aibu, aondokane na yale maumivu, aondokane na zile changamoto na ile hali aliyokuwa ameizoea.
Yaani bora ajiue.
Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa changamoto ya matatizo ya afya ya akili. Na kuna nyingine inaitwa schizophrenia, ambao unaweza kukuta yenyewe imegawanyika, mtu anaona vitu ambavyo havipo, wenyewe wengine hamvioni, umeona? Au mtu anatembea anaongea, mtu anaweza akaamua kutoka hapa anakimbia tu.
Na hiyo hali tu ni kwa sababu kaumizwa au hana furaha na mahusiano yake.
Ni kwa sababu ameumizwa, amepata msongo, na unakuta vitu vinajazana vinajazana, inasababisha yeye anapatwa hizo hali zote ambazo ni matatizo. Nyingine zinaweza zikawa ni matatizo ya muda mfupi, nyingine zinaweza zikawa ni tunaziita disorders, vitu ambavyo vina persist kwa muda mrefu.
Asante sana Mr. Rajab, kwa jina nyingine tunaweza kusema mtaalamu wa saikolojia. Kutokana na changamoto au matatizo au athari ambazo wahusika au wapenzi wanaweza wakaathiriwa kutokana na mahusiano sumu, ningependa kujua nini kifanyike au wapenzi wafanye nini ili kuwa na mahusiano yenye afya au vitu ambavyo vinaweza kutatua hizo changamoto za mahusiano sumu.
Nashukuru sana mtangazaji, na ningependa kujua kwamba ningependa kuwaambia watu ambao tayari labda mwingine ameshaumizwa tayari na hana tena matumaini ya kuanzisha mahusiano mapya, au anajiona kabisa yupo kwenye mahusiano ambayo hawezi kuacha, yupo addicted na yale mahusiano, ila ni mahusiano sumu.
Mr.
So kwanza kabisa wajue misingi ya yale mahusiano yao. Kuna mahusiano ambayo yanaanzishwa tu kwa sababu
Nyingine hayana misingi kabisa,
rafiki yangu ameingia kwenye mahusiano na mimi naingia kwenye mahusiano.
na unaingia
Sijui mamangu ananitaka niingie kwenye mahusiano, naingia kwenye mahusiano. Yale yanaruhusiwa, pia pressure au pesa, yule mtu ana pesa na nini, lakini moyo wako hauko hapo.
au unaingia kwa sababu fulani.
So kabla ya kuanzisha mahusiano mtu ajue misingi ya yale mahusiano itakuwa ni nini. Kama ni upendo, basi yataanzishwa na upendo na yale mapenzi yatadumu. Na sasa upo kwenye mahusiano ambayo hayafai, na nini kifanyike? Moja kabisa, kuna wataalamu wa kisaikolojia ambao tunaita makansela. Ni wengi tu, ukianza na sisi wenyewe ni washauri, wanaweza wakatufuata wakatuambia kuna namna nzuri tu ambayo unaweza ukaachana na mahusiano yako yasiyofaa na usiumie, yani usipate yale athari za kiakili.
Kansela washauri
Lakini pia Na Mungu, mahusiano yenu yatakiwa yaongozwe na Mungu. Misingi ya mahusiano yenu yawe na Mungu. Na upo kwenye hayo mahusiano, omba Mungu kwamba nataka kuyaacha haya mahusiano, nitafutie hobby nyingine ambayo sitakuwa addicted na huyu mtu. So vitu vyote hivyo vinamfanya mtu aweze kutoka. Kiachana na hivyo, kuna kutafuta hobbies nyingine. Labda kama unapenda asubuhi naamka na text, asubuhi naamka nafanya hiki, asubuhi naamka nafanya hiki. So unajitafutia hobbies ambazo kama kusoma vitabu, kusikiliza muziki, kufanya mazoezi, vitu ambavyo vinakufanya angalau ulikuwa uko addicted kuwasiliana na huyu mtu, unabadili ile routine ya muda wako kuitumia kwa vitu vingine. Sasa hivyo ni baadhi tu ya vitu ambavyo mtu anaweza akavifanya ili kuondokana na ile addiction kwenye yale mapenzi ambayo hayafai.
Unajikeep busy.
Yes.
Asante sana Madam au Mr. Nahisi watakuwa wamekuona, wamekuelewa watazamaji. Wewe kama mshauri au nipende sasa kumkaribisha kwanza mtaalamu wetu wa saikolojia au Mr. Rajab. Unataka kuongezea kuhusu swala zima la mahusiano?
Yeah, asante sana. Ninapenda kuongea vitu kama viwili hivi vya msingi sana. Kwanza kabisa ni aina ya jinsi watu ambavyo wanajiengage katika mahusiano. Ni unakuta kwa mfano vijana wengi wanakuwa wanaweka vitu tunaita expectations katika mahusiano, matarajio.
Matarajio?
Yaani unakuta unaingia kwenye mahusiano kwanza, ukiangalia tu mwanzo wake wa kuingia katika hayo mahusiano, mara nyingi unakuta mtu ameingia kwenye mahusiano kwa sababu nimemwona rafiki yangu naye ana msichana na mimi nataka niwe na msichana, au ana mvulana na mimi nitaonekana wa chini.
Hapo hapo mtaalamu, naomba kuuliza swali.
Ndio.
Kwa mfano nimeona rafiki yangu ameingia kwenye mahusiano, mimi sipo kwenye mahusiano. Na nikiangalia na mimi umri umeenda.
Mhm.
Unanishauri vipi sasa na rafiki yangu kwenye mahusiano, rafiki zangu hapo na kwenye mahusiano, mimi umri umeenda na sina mpenzi.
Ndio.
Natarajia kuingia kwenye mahusiano au nataka natamani.
Ndio.
Unaweza kuniambia nini labda?
Unajua kama mwanadamu wa kawaida mtu unajielewa, ni lazima kwanza useti strategies au miongozo yako au vile vitu ambavyo vinakuongoza kwamba mimi pamoja na kwamba umri umeenda, nitakaokuwa naye katika mahusiano au nataka nitengeneze mahusiano ya aina gani. Kwa mfano, sisi vijana mara nyingi, haswa sisi wa kiume, tunapoingia kwenye mahusiano kwa mara ya kwanza, unaweza ukakuta kwamba ninapokuwa na msichana ninamtext kila saa, ninaahirisha baadhi ya ratiba, lakini ninapokuja kumpata unakuta baadhi ya muda mzima, asubuhi nzima, labda akitext, umekula, umeamkaje, umefanyaje. Kwa hiyo baadaye anaporudi kwenye zile ratiba zake, kwa sababu tayari ameshamzoea yule msichana, unakuta yule msichana anaanza kuona mbona kama upendo umepungua, umeona, mbona kama alikuwa ananitext kila mara, mbona alikuwa ananiuliza umeamkaje, ananiuliza kama nimekula au la. Baadaye mwisho wa siku unakuja kuona kwamba labda haya mapenzi yanakuwa yana contradiction kwa sehemu kama hiyo. Ndio. Sasa ni kipi ambacho wanatakiwa wafanye? Kwanza ni kuishi katika uhalisia. Tusiache teknolojia sawasawa mitandao ya kijamii manipulate ule uhalisia wetu, yani upotoshe ule uhalisia wetu. Ni kwamba sisi tumezoea kusema neno nakupenda kwa Kiswahili. Tusipogeze ile I love you, you know what, you know what nyingi, kwa sababu mara nyingi mtu kukwambia neno I love you ni rahisi sana akikwambia akiwa hamaanishi hicho kitu, lakini mtu akikwambia neno nakupenda mara nyingi limebeba uzito na uhalisia wake. Kwa hiyo mara nyingi vinapelekea contradiction katika mapenzi, kuona kwamba mbona sasa hivi upendo umepungua, mbona sasa hivi hivi, mbona sasa hivi hivi. Kwa na washauri vijana waseti strategies, waone kwanza, wajue kwa nini wanaingia kwenye mahusiano na ni mahusiano ya aina gani wanataka waingie.
Yaani njia mbadala
Ehe, ni kwa nini wao kwanza ni kwa nini wanaingia kwenye mahusiano na ni mahusiano gani wanataka waingie. Je, na kwenye mahusiano hayo wanataka wapate nini? Alafu wasiweke matarajio makubwa kwenye vile wanavyotaka kuvipata.
Si watazamaji watakuwa wamekuelewa na wamekufuatilia kwa undani zaidi. Hapa cha muhimu tu ni kwamba ukiwa unaingia kwenye mahusiano ujue kuna changamoto pia zinazotokea kwenye mahusiano, ili uweze kuwa, ili ujiandae, yani utumie njia mbadala ambazo zinaweza kuongoza kwenye mahusiano yako wewe na mwenza wako. Ningependa kuuliza swali jingine au kitu kingine ningependa. Je, unahisi kuna unyanyasaji kwenye mahusiano ya kimapenzi?
Ndio. Unyanyasaji, tunapozungumzia unyanyasaji ni wide thing. Kuna unyanyasaji ule wa kisaikolojia tu, physical, wengine wanapigwa, wengine ile ukiona tu amechange kwamba alikuwa anakutumia SMS kabadilika, ile emotional wewe inakutesa.
Ndio. Kabadilika.
So huo ni unyanyasaji.
Yaani unateseka kihisia.
Yeah, kihisia. Sasa unyanyasaji ni kitu ambacho hakiepukiki. Sema sana ni wa kisaikolojia. That's why sisi watu wa saikolojia ndio maana tunazungumzia haya masuala.
Na kikubwa zaidi ambacho mimi ningependa kumwambia mtu au kwa kumalizia na kuhitimisha kwamba mtu anapoingia kwenye mahusiano haingii kwenye mahusiano na mtu ambaye sio mtu. Hiyo kuna mtu ana expect kwamba nitakayeingia naye kwenye mahusiano ni kwamba yeye sijui ni God au yani ni God thing, yani ni mtu ambaye sio wa kawaida. Tegemea kwamba yeye mwenyewe hata ana hasira, yeye mwenyewe ana shida, yeye mwenyewe ana oh, sio kwamba leo tu mtu amekunyamazia. Unajua siku hizi tunakuwa tuna expectation tofauti tofauti za kijinga sana. Kwa sababu mtu unaona hajakutext asubuhi hadi jioni, unaona kwa nini ameacha kunitext? Atakuwa yuko busy na vitu vingine. Kumbe alikuwa hana SMS ya negativity.
Yaani unakuwa na yale negativity, yaani unakuwa unawaza.
So yeah, kwa hiyo mtu uwe kwenye kufix zaidi kuliko kubomoa. Ukiona change, do what can fix. Sio kile mimi na wewe kuanzia leo tuachane, kwa sababu watu wanaachana kila siku, naona sasa ni trend. So to fix, tuwe na positivity na mahusiano mengi sana yatakuwa kwenye good way, sio mahusiano yasiyofaa ambayo ni mahusiano sugu.
Asante sana Miss Teo kwa zaidi na kwa kifupi zaidi swala zima la unyanyasaji wa kimapenzi. Kwa kuhitimisha, ningependa kuwaomba mna cha kuwashauri nini vijana ambao wanatarajia kuingia kwenye mapenzi au kwenye mahusiano ya kimapenzi, pia ambao washavunjwa mioyo, wameshakata tamaa na masuala ya mahusiano ya kimapenzi, na ambao wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi, mnawashauri nini? Mna cha kuwaambia chochote kile?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nianze tu na ambao wapo kwenye mahusiano. Niwaambie tu vijana kwamba kuna vitu vingi sana vya kuchezea, lakini sio moyo wa mtu. Kwa sababu unapochezea moyo wa mtu, unaenda ni bora sasa kwenye kubeti, lakini sio moyo wa mtu.
Asante. Ni bora kabeti.
Vipo vitu vingi sana vya kuchezea, lakini sio moyo wa mtu.
Chezea hata game.
Bora uchezee hata game, uchezee vitu vingine, lakini sio moyo wa mtu, kwa sababu mapenzi yanauma sana. Lakini wale ambao wameshakuwa disappointed na kwa namna moja ama nyingine wanaona kwamba wanakata tamaa, hawawezi kuendelea.
Amekata tamaa. Yaani anawaza akiingia kwenye mahusiano ni yule yule mtu ambaye alikuwa amemwacha.
Yeah, ni yule yule mtu, ni yule yule mtu. Niwaambie tu kwamba wana kila sababu kwanza ya wanatakiwa kwanza wajipende wenyewe, lakini wana kila sababu ya kuendelea, kwa sababu dunia haijaisha. Mtu sahihi anaweza akawa hajafika. Kuna msemo mmoja wa mshairi mmoja aliwahi kusema kwamba tatizo ambalo tunalo sisi ambao tuko katika mahusiano, huwa mara nyingi tunaangalia sana kwenye milango ambayo tayari imeshafungwa, na tunasahau kwamba wakati mlango wa furaha unafungwa, kuna mlango mwingine wa furaha mtu anakufungulia. Ila tatizo letu sisi tunaangalia sana katika milango iliyofungwa na tunawasahau waliotufungulia hiyo milango.
Fungulia.
Kwa hiyo wana kila sababu ya kuendelea watu wengine, lakini pia waendelee kuexplore katika mahusiano ambayo yana tija ndani yake, kwa sababu unaweza ukamkaribisha mtu mwingine na bado akakuumiza, akakuumiza, ukaendelea kupokea maumivu. Ndio hapa inakuja kauli ya wanawake wote ni wa mama mmoja au wanaume wote ni mbwa. Umeona, kwa sababu wanaendelea kuwa una expect kitu kile kile.
Yaani wanakuwa na matarajio alafu hamna mabadiliko yoyote hayo.
Yeah, una expect kitu kile kile matarajio. Yeah, unapoumia jifunze kwamba hapa kilichoniangusha ni hiki, so nisikuwe tena mjinga katika nafasi hiyo ambayo nimeangushwa. Unapoanguka jisimama, una kila sababu ya kwenda mbele, kwa sababu kijana ni nguvu kazi ya taifa hili na jamii inakutegemea sana. Kwa hiyo vijana, kuna vitu vingi vya kuchezea, ila sio moyo wa mtu.
Asante sana, kuna vitu vingi vya kuchezea kutoka kwa mtaalamu Rajabu Ali kama alivyotuelezea.
Yeah, sio.
Mimi kwa kumalizia, ningependa kuambia vijana kwamba vijana kama mimi kwamba kwenye huu ulimwengu bwana, hakuna kitu ni tofauti, kwamba usi expect kwamba mtu wako atakuja na zile six packs zote, atakuja na vile vitu vyote unavyovihitaji. Kama umeona wanaume wote ni mbwa, chagua mbwa wako mmoja, mtengeneze vizuri, atabweka, atakulinda.
Asante sana wataalamu au ndugu wapendwa waliotuelimisha katika kipindi chetu cha leo. Tunasema asante sana kwa muda wenu. Karibuni tena kwenye kipindi kingine cha saikolojia na maendeleo. Ndugu mtazamaji wa NIYOPALU TV, ni mimi hapa Mariam Ignas. Napenda kuwakaribisha katika kipindi chetu cha saikolojia na maendeleo siku nyingine tena. Lakini pia ili upate ujumbe muhimu, usisahau kulike, kushare, kucomment, kusubscribe katika media yetu ya NIYOPALU TV. Ni mimi hapa Mariam Ignas, mtangazaji wako pendwa. Karibu tena.